Hey guys, what's up? Na my name is Charles Thuiya. Na leo sijui niseme it's funny ama si funny ama what's happening. But kuna kitu ili happen. Kuna kitu ili happen na I think it's good we mention it.
Members of the Grand Lodge of East Africa Freemason Hall have been locked out of their worship center for failing to pay land rates amounting to 19.2 million shillings.
Ni vizuri tu mention. Yes, Kanjo alikuwa anafanya ile story yao ya kufukuza watu wenye hawajalipa nini. Hii pesa inalipagwa ya nyumba. Now, the funny thing is, lakini Kanjo ni nini wasumbua? Kanjo wameenda wakafuga mpaka Freemason. Hawajalipa kodi ya nyumba. Freemason. Kumbe Freemason ni takataka kaa sisi tu. You know, ilikuwa ati maskini anasema mimi nikiingia huko, hey, huko kunakuwa na pesa. My friend. Hey. Wacha tukae tu na hii umaskini yetu hii ya huku kwingine. Freemason wanafungiwa hawajalipa deni. Kwani na hii pesa tunaambiagwa iko kwa shetani? Kwani ni nini inaendelea bana? Ushuru imefika hadi kwa Freemason. Wanashindwa hadi kulipa nyumba. Eh? Freemason wanafungiwa kanisa yao. Eh? Tempo yao inafungwa. Hawajalipa kodi. Na hawa Freemason ndio sasa tunasemaga kuko na pesa. Ati kikiumana sasa nitaingia huko Freemason. That's the mind of a poor person. That's what people think. Kumbe Freemason ni takataka tu kama takataka zingine. It's just eh? Na chief god wao sijui nilimuona. Sijui I hope hawatafungua till number because Freemason, sorry to say, it was the only hope now was remaining for the poor person. Freemason, kuingia Freemason, that was the only hope that was remaining for a poor person. Mwenye ushuru imempeleka akasema mimi nitaingia huku, huku najua nikienda nitapata pesa. Well, the stories we hear, Freemason wako na pesa. Zile magari kubwa nini nini pesa huko unaleteagwa na gunia. Lakini Kanjo ni daring. Yaani niliona hata tukanjo twene tuliingia huko ni tudem tu. Wanatembea hivi, wanatembea kwa shetani. Munaenda kuitisha shetani pesa. Lakini si shetani, sidhani wanaabudu shetani, sijui. They think this, I don't know whether it's an organization, mi sijui. Nastaki kujua, nastaki kufind out. But how? Kwani Kenya tuko na shida aje? Yaani munaenda kuguza Freemason, the only remaining hope ya poor man, ati kikiumana kabisa ataingia pale. Juu alisikia wale watu unapeagwa pesa. Sasa Sakaja. Sakaja, umeua hope ya watu wengi. Mimi nilikuwa nafikiria Freemason wako na pesa. I think let's call this a revelation. Kumbe Freemason hawana pesa. Na tumekuwa tunaishi hii uongo. I think the best thing Sakaja amefanya, one of the best things ni kutuonyesha Freemason ni kama tu mahali ingine tunaendaga yenye tu ni kutoa tu. Sitataja ni wapi. Unatoanga tu. Kwa hivyo hawanaga pesa. Yaani Kajo ni daring. Kajo hadi waliingia nyumba ya Freemason kuitisha kodi. Hawalipi. Freemason hawalipi kodi ya nyumba. Sasa nataka tukuje hapa sisi wote, wale watu wote. I know kuna watu wengi huku nje wenye walikuwa nasema ati ho mimi kikiumana. By the way, hiyo kanisa yao sijui inaitwa kanisa ama itaitwa aje. I think iko somewhere pale nini Upper Hill somewhere. Sijui ni Processional Way. Hiyo barabara ingine iko tu hapo hivyo. I think I've seen that building. Wakati niliona Kajo ameingia huko, ndio niliona hiyo building. Hey, watu wangu, let me tell you, the money and the power is in you. Iko ndani yako. This organization, sijui Freemason, sijui wapi, sitaki kutaja zingine juu sitaki watu waniingililie. Hakuna pesa unaenda kupata huko. The money and the power is in you. Freemason ndio hao hata wanashindwa kulipa nyumba. Wenye mnasemaga ho huko ukiingia pesa na kwa bei inanyesha kama mvua. Mi hadi nilikuwa napita hapo saa hiyo nimegongwa na masaa nasema, na hawa watu juu nasikiaga wako na pesa, kai si wanisaidie. Mbona mumeua dreams zetu? Sakaja, you have killed our dreams. Sakaja, you have killed our dreams kwa kuexpose Freemason hawana pesa. It was the only remaining hope for a poor man. Kikienda baya, kikiumana kabisa ataingia huko. Kumbe hawanaga, wanafungiwa hadi nyumba. Kai. Lakini Kajo, lakini Kenya imebadilika. Yeah? Hakuna mtu ako na pesa saa hii. Hadi Freemason. Kenya kwani tax imefika wapi? Tax imekuwa too much. Tax imekuwa too much hadi Freemason wanafungiwa nyumba. Freemason wenye tu tulikuwa tunafikiria wanatupea pesa ya bure. Kumbe hata wao hawana. Eh? Anyway, all I can say, hakuna pesa ya bure kitu ya kwanza. Hakuna mahali unafaa utoe pesa ili upate pesa. However you interpret that. Haufai kutoa pesa ili upate pesa unless it's a business. But if it's money you are giving to someone ati upate, that's a lie. It's a big lie. You are being conned. Ni uongo. Tuonane next time. Kwa heri, nimeenda. Wacha nikaangalia hao Freemason sasa.